Mimi naitwa Mganga Katuni. Mimi nataka niseme, nataka niongee na wale wa Tanzania. Na Tanzania, mimi niliona kitambo sana wakati rais ambayo alifariki anaitwa Rais Pombe Magufuli. Niliwaambia hiyo kitu itakuja kufanyika pale Tanzania. Hamukunielewa. Saa hii muko na rais ambayo mulienda uchaguzi hapa karibuni, anaitwa Rais Samia Suluhu. Na mimi nataka niseme, nilitamani kuongea sana hapo nyuma. Nimeona Tanzania Rais Samia Suluhu ni mgonjwa, watu wameumia, watu wamekufa juu yake. Na mimi nataka nikuambie wale wa Tanzania wote, naona bendera yenyu itapepea chini ya mlingoti vile ilipepea wakati wa Rais Magufuli. So mimi nataka niwaambie wote wa Tanzania, mulipiga kura, kura yenu ikaibwa. Hii kitu ambayo imefanyika, Mama Suluhu saa hii maisha yake haiko poa sana. Suluhu saa hii hata hawezi kuwa na amani because saa hii already, saa hii Suluhu ni mgonjwa. Kuna mtoto yake ambayo nimeona anaitwa Abdul, yeye ndiye anatumika na wale wakora wanaitwa goons kuua Watanzania. Mimi nataka niambie Tanzania, mimi kama mganga nitasimama na nyinyi. Hatuwezi kubali watu wa Tanzania wanakufa kiolela. Rais Suluhu, wewe naona siku yako imefika, utakufa. Uache hiyo kazi ambayo unafanya kama rais, na mtoto yako ambaye unakuwa anatumika kama goon ya Tanzania, Abdul, pia atakufuata because muliweka Tanzania haina sheria yoyote ambayo inaweza tetea wananchi. Mimi nitasimama na nitasimama kidete na wale wa Tanzania. So Watanzania msikuwe na shida yoyote, mkuwe na amani, mwachie kazi sisi. Mimi kama mganga, mtaamka asubuhi siku moja, mtaona habari ambayo mtafurahia Tanzania wote, na hiyo ndio kifo ambayo itaweka Tanzania wafurahie. So mimi nataka niwaambie wale wa Tanzania, wale viongozi, Rais Suluhu, wewe kati nilisema ulijua kifo ya Rais Pombe Magufuli, ulidanganya wale wa Tanzania ati uko na hasira zaidi, na tulisema wewe unajua kifo ya Rais Magufuli, na wale mulitumia, because mimi niliona kitambo nikasema kuua Rais Pombe Magufuli, hao ndo wanakumaliza, ndo watakumaliza na utajua wamekumaliza namna gani. Mimi kama mganga naona mbali, nimeshaona kitu ambayo wale wa Tanzania watapata. So wale wa Tanzania wote, vijana wa mama aswa, wale walipata vifo, wale watu wao waliuawa, mimi nataka niwaambie wote, msikuwe na hofu yoyote.
Suluhu aliwaua watoto wenyu, damu yenyu haitaenda bure. Suluhu atawafuata. Tanzania mtapiga sherehe, na kuna sherehe ambayo inakuja Tanzania, ile kuna furaha zaidi. Mtakula sherehe Tanzania kuliko sherehe ambayo umekuwa nayo miaka yote. Mimi kama mganga sitakubali watu wa Tanzania wakuwe na shida yote, wakufe juu ya mtu mmoja ambaye aitwa Mama Suluhu. Hiyo kitu imeniuma sana. Nilikuwa natamani kuongea hapo nyuma na nilishindwa kuongea because hasira ambayo nilikuwa nayo. Bado nilikuwa naongea na mababu aniambie itakuwa namna gani. Babu ameniambia hata sasa hivi naongea na nyinyi, Rais Suluhu ni mgonjwa. Na hiyo ugonjwa wako vile imeanza kidogo, naona kama ni kitu very simple. But itaendelea hivyo, itakumaliza. Na wale wa Tanzania wote nawaambia mkuwe tayari kupiga sherehe because hii Mama Suluhu ni shaitani, ni mtu mbaya kuliko kila mtu hapo Tanzania. Ameua wazazi wa watu, ameua watoto, ameua kabila yote hapo Tanzania. So mkuwe na amani. Mimi kama mganga niko na nyinyi, na mkuwe na sherehe hapo Tanzania. Sasa hii mkuwe na amani. Mimi nataka niwaambie wote wa Tanzania, nitawatabiria, nitaongea tena, na siku hiyo kitu itakuja kufanyika, mtakuja kusema kumbe mimi mganga nilisema ukweli. Tangu rais ambayo alijitangaza anaitwa Mama Suluhu, tangu aapishwe kama rais wa Tanzania, hajaionekana mahali popote. Hata juzi muliona mkuu wa polisi, yeye ndiye alipongeza wale wa Tanzania Merry Christmas. Mimi nataka niambie watu wa Tanzania wote, hamujui Mama Suluhu ni mgonjwa, tena ako mgonjwa vibaya, tena ako hali mahututi. Nataka niambie watu wa Tanzania wote, Mama Suluhu hivi karibuni mtakuwa na matanga kubwa sana, na kitu ambayo inamwandama kwa sababu vifo ambayo alifanya Tanzania, damu za watu inamwandama. Mimi kama mganga nilikuwa natamani niongee na nyinyi sana, but bado nilikuwa naongea na mababu waniambie kitu ambayo itakuja kufanya Tanzania. Hatuwezi kubali wale wa Tanzania wanakufa ya mtu mmoja. Wale wa Tanzania wote, nyinyi hapa karibuni mutakuja kuamka asubuhi mupate habari ile wale wa Tanzania wote watasherehekea. Hapa Afrika watu hawajai sherehekea kifo ya mtu, lakini Watanzania watasherehekea kifo ya Rais Suluhu kwa sababu vita ambayo alifanyia watu, akatumia mtoto yake kuwa wananchi tu Abdul. Mimi babu ndo alituambia hiyo kijana yake ndiye ametumika sana kuzika watu. Yeye anatumika na gunzi ya kuua watu. Yeye ndiye anatumika na polisi ya Tanzania kuua watu kupitia mama yake Suluhu. So wale wa Tanzania msikuwe na hofu yoyote. Tuachie vita sisi kama waganga.
Kukabiliana na huyo rais ambayo anaua wananchi wa Tanzania. Na hii mwezi ikielekea Januari, mtakuja kusherekea mzuri zaidi. Sasa wale wa Tanzania, wale walizika wazazi wao kutetea Tanzania, wale walizika watoto wao kupigania Tanzania, najua rais yenyu saa hii Madam Suluhu, ile mlio ambayo mmelia kwa macho yenyu, ile machozi ambayo imetiririka saa hiyo ndio machozi ambayo inaweka yeye anakuwa mgonjwa zaidi. Sisi kama waganga tutasimama kidete, tujue huyu rais amewacha Tanzania, mtu ambayo anaweza ongoza Tanzania aongoze Tanzania. So mimi nataka niambie wana Tanzania wote mkuwe prepared kukula sherehe kwa kifo kubwa ki Tanzania, Rais Mama Suluhu. Asanteni sana wana Tanzania.